Nitashughulika na mchwa wanaokula fedha kwenye halmashauri zetu zote, nitashughulika nao. Nitashughulika na mchwa wote wanaotafuna fedha zetu kwenye halmashauri zetu. Na Mheshimiwa Rais jukumu lile amenikabidhi, kwa sababu ofisi ya TAMISEMI sasa iko ofisi ya Waziri Mkuu, ambako ndiko TAMISEMI zilipo. Tunataka fedha ikitafutwa itekeleze mradi uliokusudiwa, sio tunatafuta fedha watu wanajibana, wengine wanauza mchicha wanalipa kodi, alafu likijengwa daraja inanyesha mvua moja daraja linaenda na maji. Inajengwa barabara ikinyesha mvua moja barabara inaenda na maji. Watu wanagawana fedha. Hivi hivi nimetoka jana Manyoni pale, nimekuta wamegawana milioni 500. Watu waliosoma kwa kodi za Watanzania wanalipwa mshahara, hawaridhiki, wamegawana na fedha za miradi ya maendeleo. Na nimemsikia mwingine mmoja ninalo jina hapa, moja nani, mhasibu mmoja hapo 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 Manyoni, jana sikumtaja, eti analalamika kwa nini nimewataja kwa majina, eti nawatia aibu. Mpumbavu kabisa huyo. Yaani anataka tuwatunzie heshima wezi. Eti kwa nini nawataja kwa majina, ningetaja kwa vyeo. Ananifundisha namna ya kushughulikia wezi. Na mimi niwaambie, kwa sababu nimekulia serikalini, nimeshakuwa Wizara ya Fedha, naijua mianya yote ya wizi wa fedha, najua wanakopitishiaga. Mara unasikia fedha zimepelekwa halmashauri, unaambiwa zilipelekwa kimakosa, kumbe wanasubiria ule unyayo uishe ili waweze kugawana. Sasa anamwelekeza mkuu wa mkoa, mtume RPC amkamate na huyo mhasibu mwingine anayesema tumewatia aibu wale walioiba kwa kuwataja majina, na yeye akamatwe, aunganishwe na katibu mkuu utumishi achukue hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi huyu ambaye na yeye kwenye wizi. Niko na fyekeo na rato na nimekusudia kufyeka wezi wote wanaotafuna fedha za walipa kodi wa Tanzania hii. Kwamba mnataka.